Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya hatua kwa hatua ni kuendelea kwa kusogezea yale ambayo yanashika kasi upate nafasi ya kufahamu zaidi. Kiwanda cha nishati ya nyuklia cha Zaporizhzhia kimesema kuwa usalama wake unadumishwa kwa kiwango cha juu kutokana na juhudi za askari wa ulinzi wa mionzi, kemikali na kibiolojia, huku pia wakitoa salamu za rambirambi kutokana na kifo cha mkuu wa ulinzi wa nyuklia wa Urusi Igor Kirillov. Karibu saa 12 kamili asubuhi, kifaa cha kulipuka kilichowekwa kwenye skuta kililipuliwa karibu na lango la jengo la makazi kwenye barabara ya Ryazansky huko Moscow. Wachunguzi walifichua Igor Kirillov mwenye miaka 54 na msaidizi wake walikufa katika mlipuko huo. Wataalamu wa kikosi cha wanajeshi wa Urusi wanahakikisha hatua za usalama wa mionzi katika eneo la Zaporizhzhia na kufanya ufuatiliaji wa saa nzima wa eneo hilo. Kwa hivyo taaluma yao inahakikisha kwamba usalama wa ZNPP unadumisha kwa kiwango cha juu. Tunatoa pole kwa wenzetu na wapendwa wa Luteni Jenerali Igor Kirillov ambaye alikufa mikononi mwa magaidi. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa tume ya chama cha kiraia juu ya ukuu, miradi ya kizalendo na msaada wa mashujaa wa vita, alitoa salamu zake za rambirambi kwa kifo cha Kirillov kwenye chaneli yake Telegraph. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimekuwa vikifanya kazi mwaka huu katika hali ya makabiliano makali na ambayo bado yanazidi kuwa makali na nchi za Magharibi. Waziri wa Ulinzi Andrei Belousov anasema katika mkutano wa maafisa wakuu wa wizara. Kulingana na waziri huyo, hasara ya Ukraine ilizidi wanajeshi 560,000 waliouawa na kujeruhiwa mnamo 2024, na Ukraine ilipoteza karibu watu milioni 1 katika kipindi chote cha operesheni maalum ya kijeshi. Na nikwambie, jeshi la Urusi mwaka huu lilishughulikia malengo yaliyowekwa na amiri jeshi mkuu kama sehemu ya makabiliano makali na magharibi ya pamoja ambayo yanaendelea kushika kasi na kuongezeka. Wizara ya Ulinzi inajiandaa kwa maendeleo yoyote ya hali hiyo, ikiwa ni pamoja na mgogoro wa kijeshi unaowezekana na NATO huko Europa katika muongo ujao, kama inavyoonyeshwa na maamuzi ambayo Muungano wa Atlantic ya Kaskazini ulifanya katika mkutano wa kilele mnamo Julai. Uundaji wa wilaya za kijeshi za Moscow na Leningrad inapaswa kukamilishwa kama jibu la upanuzi wa NATO ili kuepusha vitisho kutoka kwa muungano huo. Baadhi ya malengo yanahitaji kushughulikiwa, ikiwa ni pamoja na kuanzisha mbinu mpya za kuunda mpango wa serikali wa silaha. Urusi na washirika wake katika shirika la mkataba wa usalama pamoja na CIS wanahitaji kuunda utaratibu mzuri wa majibu ya pamoja kwa vitisho vipya. Wanajeshi wa Urusi wamekomboa karibu kilomita za mraba 4500 za eneo lililokaliwa na Ukraine hadi sasa mnamo 2024. Katika uwanja wa kivita, vikosi vya jeshi la Ukraine vimepoteza wanajeshi 540 katika eneo la Kursk, na idadi ya jumla ya hasara tangu mapigano yalipoanza katika mkoa huo ikiwa ni zaidi ya wanajeshi 41,400, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Zaidi ya wakazi 4,300 waliohamishwa katika mkoa wa Kursk wa Urusi wamepokea fidia ya kodi ya jumla ya zaidi ya rubo milioni 145 sawa na dola za Kimarekani 1396. Andrei Belostotsky, naibu gavana mkoa huo, anasema. Vile vile, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine imekataa mpango wa Minsk kwa Belarus kushiriki katika mazungumzo yajayo ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Katika taarifa kwenye Telegram, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine ilisema ilishangazwa na wazo la Minsk. Katika taarifa kwenye Telegram, Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine ilisema ilishangazwa na wazo la Minsk. Siku ya Jumatatu, naibu waziri wa mambo ya nje wa Belarus Yuri Ambrazevich alisema kwamba Minsk ilikuwa na hamu ya kushiriki katika mazungumzo ya amani siku zijazo juu ya Ukraine na makubaliano ya mwisho yanapaswa kuzingatia maslahi ya Belarus. Alifahamisha kuwa tangu mwanzoni Belarus ilikuwa ikichukua hatua za kuzuia kuongezeka kwa ghasia nchini Ukraine na ilikuwa muhimu kwa Minsk kupata dhamana ya usalama. Ambrazevich alisisitiza kuwa Belarus zaidi ya mtu mwingine yeyote ina nia kusuluhisha mzozo huo kwa amani haraka iwezekanavyo. Hali katika mkoa wa Kursk inazidi kuwa mbaya kwa vikosi vya Ukraine kila kukicha, kulingana na jarida la Uingereza la The Economist Jumatatu jioni linasema. Ripoti za mara kwa mara kwamba afisa wa Ukraine asiye na tume Ruslan Mokritsky alielezea hali mbaya ya wanajeshi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk: mvua, tope, theluji, baridi, matope, mende, minyoo, panya na mabomu ya kuteleza. Gazeti hilo linamnukuu afisa huyo akisema kila kitengo cha Kursk kimebadilika kwa ulinzi. Mashambulizi makubwa ya Ukraine kwenye mkoa wa Kursk yalianza Agosti 6. Hali ya hatari ya ngazi ya shirikisho ilitangazwa na wakazi kutoka maeneo ya mpaka waliondolewa kwa usalama. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Kiev imepoteza zaidi ya wanajeshi 41,400 na vifaru 242 tangu kuanza kwa mzozo karibu na Kursk. Operesheni ya kuondoa wavamizi yao inaendelea. Vilevile wanajeshi wa Ukraine walishambulia wilaya 6 za mkoa wa Belgorod unaopakana na Urusi kwa silaha na ndege 22 zisizokuwa na rubani katika muda wa saa 24 zilizopita, Gavana Vyacheslav Gladkov anasema kupitia Telegram. Katika wilaya ya manispaa ya Valuisky, kijiji cha Bork kilishambuliwa na ndege 2 zisizo na rubani za FPV. Raia mmoja alijeruhiwa kutokana na kushambuliwa na mmoja wao kwenye lori. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Katika eneo la Donetsk People's Republic, vikosi vya Urusi vimesonga mbele hadi nje kidogo ya kijiji cha Sterozohevoe kusini mwa Velikaya Novosyolka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa tume ya chama cha kiraia juu ya ukuu, miradi ya kizalendo na msaada wa maveterani, anasema wanajeshi wa Urusi wamefika kwenye viunga vya kusini mwa kijiji cha Storozhevoe baada ya kuondoa wanamgambo wa Ukraine kwenye eneo kubwa la ardhi kutoka Makarovka na Blagodatnoye, Rogov alibainisha. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.